Da. Maskini Ustadh Twalibu. Kwanza pole sana ndugu yangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sina maana hiyo ndugu yangu. Afadhali ingekuwa kifo at least.
Mbona sikuelewi? Mara kifo, mara si kifo. Jambo gani litakuwa zaidi ya kifo wewe?
Kweli watu wanasema kweli cha mtu kinaliwa na mtu na chuma kinaliwa na kutu. Katika pepeta zangu kwa wakati hapo nakutana na ustadhi, bwana chungulia mke wako. Na mimi sikujua kinachoendelea, mimi inabidi nije nikupatie taarifa. Hiyo ndio taarifa ilivyokuwa kwa bwana ustadhi ni hivi na hivi.
Wewe una njaa?
Ningekuwa na njaa mimi ningekwambia, lakini taarifa yenyewe ndio hiyo. Na sina njaa yoyote mimi. Ama vibaya kukuletea taarifa.
Yaani katika akili yako wewe, Ustadh Twalib tunamheshimu mtaani huu, unaweza kafanya kitu kama hicho? Ama ni bangi ya kusumbua na asubuhi wewe?
At least ingevuta bangi ingejulikana. Lakini siku zote naomba kuambiana huko, ila kusikizana ndo hakuna. Kwa heri ndugu yangu. Nikaa yule sasa anaenjoy, nikaa anapata raha pale alipo. Nisikubali mimi. Lazima nije nilipize ile. Kwaheri kaka. Kwaheri kaka.
Yaani Ustadh Twalib mwaka jana tu aniozesha. Ustadh wengine bana, kiwa choma na mke wa umma.
Aya! Finished! Finished! Ustadh acha mbwembwe.
Tulia, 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 tulia. Ngoma draw. Tuendelee. Tuendelee. Siri yako lakini.